Kumuondoa katika yale ambayo aliyokuwa anayachuma ndani ya mwaka mzima, ili arejee katika mfumo wa misingi ya kisheria aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa miongoni mwa ibada hizo ni ibada ya hija ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuitekeleza tukiwa katika mji wa Kigoma, walasna fi baitillahi alharam, na hatukuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika mji wa Makka. Tumeweza kufanya talbia, labbaika Allahumma labbaika, walasna sa'yan baina safa wal marwa sa'yatan, na tumeweza kuitikia labbaik kwa kunadi jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitikia wito wake, ilhali hatujafanya Safa wal Marwa. Lakini pia tumeweza kunadi jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika mji wa Kigoma, mji ambao tunasema ni miongoni mwa miji mikongwe ambayo Uislamu umeingia biitibari kama wanavyozungumza watu wa tarikh, kabla wafati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kupitia sahabi aljalili Abu Dharr al-Ghifari. Tumeweza kuitikia na kukusanyika katika viwanja mbalimbali. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kuadhimisha nguzo hii muhimu ambayo ni nguzo ya mwisho katika nguzo za Uislamu. Nia, shabaha na madhumuni ni kwa ajili ya kujivua katika madhambi ambayo tuliyoyafanya ndani ya mwaka mzima. Biitibari wako ambao waliofanya madhambi katika njia ya tupu zao, wako waliofanya madhambi katika njia ya ndimi zao, wako waliofanya madhambi katika njia ya mikono yao, wako waliofanya madhambi katika njia ya fikra zao. Lakini tukakusanyika moja kwa moja katika viwanja vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea, kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye anayejua siri ya madhambi yetu. Ni yeye peke yake ndiye ambaye ana uwezo wa kutusamehe madhambi yetu, lakini pia ni yeye peke yake ambaye anajua yale ambayo yaliyojificha ndani ya vifua vyetu. Lakini pamoja na hivyo tulidhalilika kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulijidhalilisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote tukawa kitu kimoja katika safu ya aina moja. Nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kumuadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, idha kana hadha huwa alhaqiqa, na'taqidu ala anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alwahid yastati'u an yaghfira dhunubana. Ikiwa kama tunaamini kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kutusamehe madhambi yetu na kutufutia makosa yetu, lakini yeye pekee ndiye ambaye ana uwezo wa kutupa na kutukidhia mahitaji yetu yale ambayo tunayoyataka. Ni lazima tufahamu kwamba lam taati hadhihi alibada, haikuja ibada hii abathan, bure bure tu, bali imekuja kwa ajili ya kuweka athari ndani ya mfumo wa maisha yetu. Na athari kubwa ambayo tunayoipata kwa kupitia ibada hii inapatikana katika hutuba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo alisimama katika viwanja vya Arafa na kuwahutubia Waislamu, bali na jamii nyingine zote ambazo zipo hapa duniani. Katika hutuba hii alisema kama ifuatavyo: Nasu, enyi watu, ismauni qauli, nisikilizeni katika maneno yangu nitakayoyaongea leo. Fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha fi baladikum hadha, yawezekana kwamba baada ya mwaka huu huenda hamtoonana na mimi katika eneo hili, huenda hamtoonana na mimi katika mji wangu huu, huenda hamtoonana na mimi baada ya maneno haya nitakayoyazungumza leo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo aliyoyazungumza akasema, ayuhannasu, enyi watu, fa inna dimaakum, hakika damu zenu, wa amwalukum, pamoja na mali zenu, haramun alaikum ka hurmati yaumikum hadha wa fi shaharikum hadha wa fi baladikum hadha. Enyi watu, hakika mali zenu pamoja na damu zenu basi ni haramu leo hii kuanzia sasa kumwaga damu zenu na kuharibu mali zenu, kama ambavyo ilivyoharamishwa leo pamoja na siku yangu hii ya leo, pamoja na mwezi huu wa leo, pamoja na mji wenu huu wa leo. Kwa maana ni haramu kwa Muislamu yoyote na binadamu yoyote kuchukua hatua ya kumwaga damu au kumuua mwenzake kwa kisa tu cha mali au fitna au kufanya jambo lolote litakalopelekea mwenzako kupoteza maisha katika mgongo wa ardhi au kuharibu mali zenu. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuishia hapo, bali akasema kwamba na wale ambao mliokuwa mnaabudu kabla ya kuja Uislamu, tahta qadami maudhui, ile miungu yote mliokuwa mnaiabudu, kwa maana nyingine yale matendo yote ya kishirikina ambayo mliokuwa mnayafanya kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kuanzia sasa yamekwisha fikiwa. Hivyo mnatakiwa muendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na maisha yenu yawe ni maisha ambayo yatakayopelekwa chini ya utaratibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika hija hii, kwa kupitia hutuba hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fala nabiyya ba'di abadan, hakuna nabii yoyote atakayekuja baada yangu, wala ummatan ba'dakum, wala umma wowote utakaokuja baada yenu. Basi cha msingi mnachotakiwa kufanya, sallu khamsakum, salini sala zenu tano, wasumu shahrakum, na mfunge mwezi wenu mtukufu wa Ramadhani, na mfunge mwezi wenu mtukufu wa Ramadhani. Lakini si hivyo tu, wahuju baitakum, lakini mtekeleze ibada yenu ya hija. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia hijjatul wadai akaja akasema, ittaqullaha fin nisa, mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wake zenu. Kwa nini tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wake zetu? Fa innakum akhadhtumuhunna biidhnillah, ninyi mmewachukua kutoka katika majumba yenu, kutoka katika majumba yao, mmesababisha waachane na ndugu zao, wameachana na familia zao, si kwa ujanja wenu, bali ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi, wastuhliltum furujahunna bikalamillah, lakini pia mmehalalishiwa kuziingilia tupu zao, kwa maana ya kuzamisha visu vyenu katika ala zao, si kwa ujanja wenu, bali ni kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni Fala tadribuhunna, ikiwa kama mmeweza kuyafanya hayo, fala tadribuhunna, basi msiwapige. Lakini ni haki ya wanawake kwa waume zao kutowaingiza wowote katika vitanda vyao wale ambao hawajaidhiniwa kisheria kutokana na kanuni za Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laiti kama watafanya jambo hilo, fadribuhunna darban ghaira mubarrih, basi muadhibu adhabu ambayo isiwe ni yenye kuumiza. Muadhibu wake zenu, lakini adhabu ambayo isiyoweza kuumiza. Kwa hiyo hutuba hii na maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoyazungumza katika Hijjatul Wadaa yana mafundisho makubwa, mafundisho ambayo tutakayokuja kuyaona katika hutuba yetu ya pili. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafur.